Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul kiram. Idha aradta fathul basir, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukitaka uwe na uoni wa kashful aini athalitha, na uwe na jicho la tatu, yani bimaana nikizungumzia hivyo namaanisha ukitaka uwe unaona mambo yasiyoonekana na watu wengine katika ulimwengu wa kiroho, basi fuata haya ambayo ninakuelekeza ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utastaajabu na utaona maajabu kweli kweli kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unachotakiwa kufanya baada salatu ala nabi, kazi hii kwanza utaanza na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, na baada ya hapo utafanya istighfar mara 100. Tunaposema salatu ala nabi ni utatumia swala hii ambayo inasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Lakini pia istighfar utasema astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sasa baada ya kumaliza salatu ala nabi mara 100 na istighfar mara 100, thumma taqra suratu zilzala, utasoma suratu zilzala, ni maarufu idha zulzilatil ardu zilzala, utaisoma 70 mara, utaisoma mara 70. Na baada ya kumaliza kusoma idha zulzilati mara 70, thumma taqra ismullahi alazim, kisha utasoma jina hili sasa la Mwenyezi Mungu tukufu jalla jalalu, linalosema ya Muhaiminu, ya Muhaiminu. Jina hili utalisoma mara 1000, na wakati unalisoma duna takallum ama duna alkalam, usizungumze na mtu yoyote wakati unalisoma jina hili ya Muhaimin, au kwa ujumla kazi hii ukiwa unaifanya usizungumze na mtu yoyote. Na baada ya hapo, wakati unasoma hili jina ya Muhaimin, basi inatakiwa wakati unalisoma jina hili uwe taghmisu ainaik, inatakiwa uwe umefunga macho wa anta mughmisu alain, funga macho, kisha unasoma hili jina la ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin, ya Muhaimin mara 1000 huku umefunga macho. Na baada ya kumaliza hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, basi omba dua yako kwa Allah tabaraka wa taala akufungulie uwe na uoni usio wa kawaida. Basi wallahi satara ajaban, utaona ajabu kweli kweli. Kazi hii utaifanya yaumian, utaifanya kila siku. Fanya kusoma hiyo sura, lakini pia na hilo jina, na utaratibu huu utaufanya kula yaumin, kila siku. Utaona maajabu mengi sana, utaona yale yasiyoonekana na watu wengine kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ichukue hiyo ndugu yangu, ni mujarrab, ifanyie kazi na wengine nao tusahau kufanya kushare ili nao wapate fawaida hizi biidhnillahi tabaraka wa taala. Wakati mwingine wachawi huwa wanatuchezea, yani unakuta mchawi anakuchezea we mwenyewe hata huna habari, watu wabaya wanakuchezea we mwenyewe huna habari, au kuna mambo mazuri ambayo pengine yapo yamejificha lakini we hujui. Lakini kwa kutumia njia hii wallahi utaona mengi, utaona wabaya wako, utaona yale ya kheri, utaona mambo mazuri mazuri kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyaona. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.